Bana, mambo vipi? Uko vizuri? Hii ni Sajoka TV na mimi ni Salvatori Joseph Nkindiko, balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani, na sasa ni balozi wa soka la watu wenye ulemavu, Tanzania Football Amputee Ambassador. Niko hapa kukuletea habari za michezo na burudani, na leo tuko na mgeni kutoka mitaa ya rugby na mitaa ya basketball. Huyu anaitwa Lightness Sausi Elkana ama Lightness Elkana Sausi, mtoto mmoja kutoka Goms hapa jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kuzungumza naye yale ya kimichezo, hasa katika engo ambayo yeye yupo. Mara nyingi mmezoea kuniona katika soka la wanawake, leo niko kwenye basketball na niko kwenye rugby. Rugby ni mchezo fulani hivi lazima uwe na power. Sasa yeye atatuambia kwa nini eh? Yuko hivyo lakini anacheza rugby. Okay? Lightness. Hi. Karibu sana Sajoka TV.
Sana sana. Asante.
Nimefurahi kukuona hapa leo.
Nimefurahi pia kufika hapa.
Okay.
Yeah.
Lightness Sausi Elkana. Lightness ilikuwa vipi? Kwa sababu naona watu wengi wanakuwa maybe anakuwa msanii wa muziki wa Bongo Flava, anakuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Wewe ulichagua kuwa kwenye basketball, ilikuwaje? Ni basket pamoja na rugby, right?
Yeah.
Ilikuwaje?
For me since nakuwa ni mtoto ambaye nimekulia karibu na viwanja. So nilianza na basketball wakati nipo shule sekondari, nikaja na rugby wakati nimemaliza sekondari.
So ukiwa shuleni ndio ulikuwa unacheza sana basketball.
Ndio.
Shule gani?
Juhudi Sekondari.
Juhudi Sekondari. Iko maeneo gani?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto pale pale. Na ilikuwa ni shule rasmi kwa ajili ya michezo ya basket?
Ya, ni shule ambayo inatangazwa sana kwa mchezo wa basketball.
Okay.
Ndio. Kwa ni kitovu cha michezo pia.
Okay. Kwa hiyo okay, ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Yeah. Safari yangu ya michezo ilianzia nikiwa shule kidato cha kwanza. Kwa mara ya kwanza nakutana na kiongozi wa michezo ambaye ni mwalimu pia. Ndo safari yangu ilipoanza hapo. Nikaanza na basketball. Nakumbuka siku ya kwanza ninaenda uwanjani, ninaenda shule, kocha tu aliniambia kwamba ingia uwanjani, chukua viatu, chukua jezi, ingia ucheze. Sikuwa na skills yoyote ya basketball. Kwa hiyo niliingia nilicheza nikiwa na uoga, niliingia nilicheza nikiwa na uoga sana. Lakini unajua ile kocha anakwambia unaweza, unajua, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, unafanya. Unaamini kile ambacho kocha anakwambia. Kitu chochote ukiwa hujui lakini ukifuata maelekezo, unajua always.
Okay.
So nikafuata maelekezo ya kocha alivyonielekeza, jua mbona idea unayo. Ndio safari yangu ya basketball ilikuwa.
Kumfuata mama, kumwambia mama mimi nakuwa nacheza basket, nacheza hiki na hiki, nacheza mchezo fulani.
Haikuwa na ugumu kwa upande wangu. Kwa sababu mama yangu alishanipa go ahead kwamba ukifika sekondari utacheza mchezo wowote unaotaka.
Okay.
So hata nilivyopeleka taarifa nyumbani haikuwa na ugumu sana wa kumuelezea, sababu nilifika nikamwambia tu na coach naye akawa amepiga simu. Kwa siku iliyofuata mama alikuja shule kwa maelekezo zaidi.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo akawa amepewa maelekezo. Kwa hiyo sikupata ugumu sana kwa sababu nilikuwa na familia inayonisupport.
Au labda mama pia alikuwa mwanamichezo?
Hapana, mamangu mimi ni mwimbaji.
Oh.
Yeah.
Kanisani. Church.
Ndio.
Wewe pia?
Nishawahi kuimba.
Okay. Sauti ya ngapi?
Ya pili.
Sauti ya pili?
Yeah.
Tupite pite kidogo. Mimi nakutengenezea key hapa mara moja eh. Tunapita pita.
Shukrani.
Hauwezi ama ni nini?
Na unajua career, kila kitu ni mazoezi. Unapofanyia kitu mazoezi kwa muda mrefu, unakuwa una uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Na usipokifanyia mazoezi, kinatoka hata kama uwe mjuzi vipi.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya kwanza, kumbukizi yangu inanikumbusha kwamba ulikuwa mchezaji wa
Ndio. Kocha ambaye anasimamia Ukonga Queens alikuwa ni mwalimu wa shule. Alikuwa ni kocha wa timu ya shule.
Hiyo Juhudi.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu, tulikuwa tunakuja tunafanya mazoezi na wadada ambao wapo pale ambao ni Queens walikututangulia, masinia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya nao mazoezi kadri unajua timu, kadri mchezaji anavyocheza muda mrefu anakuwa mzuri, timu nyingine zinamuona zinamchukua. Kwa hiyo sisi wadogo tunapata nafasi ya kupanda.
Okay.
Yeah.
So ndio kwa muonekana sasa moja kwa moja kwenye timu ya Ukonga Queens.
Yeah, nilianza na Ukonga Princesses.
Ah, Ukonga Princess. Baadaye ndio ukawa Ukonga Queens.
Unakumbuka tukio gani ambalo lilifanya ama lilifanyika Ukonga Queens hutolisahau?
Nilichelewa kwenye game.
Unavyoonekana ni mzembe mzembe.
Kwa kipindi hicho kweli nilikuwa sio kwamba ni mzembe, muoga.
Ni muoga.
Ya, nilikuwa muoga, nilikuwa naogopa sana competition. Kwamba naenda kucheza na watu timu moja ambao wanajua wenzangu wana skills nyingi kuliko mimi. Kwa hata nikifika kocha ataniweka sub. Kwa hiyo nilikuwa yani naogopa. Kwa hiyo ili kocha asiniweke sub, navuta muda nichelewe nikute wenzangu washacheza, washachoka. Alafu na mimi nipate nafasi ya kucheza.
Ndio unapata nafasi ya kuingia. So ulivyochelewa ilikuwaje?
Nilichelewa, nilifika ilikuwa kwenye basketball kuna kota. Ilikuwa kipindi cha mwisho. Mimi ndo nafika uwanjani. Nikaambiwa kwamba kwa nini umechelewa? Hiyo ni kitu ambacho nikichelewa basi huwa wananitania hivyo. Na leo gari liliharibika.
Wanakukumbusha enzi.
Ya, wananikumbusha kule nilikotoka. So mbali na kuwa mwoga, nilikuwa ni mtu ambaye nikiingia uwanjani naona hata mpira ni wa moto.
Okay.
Ya, nilikuwa wakizunguka mashabiki naogopa, Mungu wangu nikifanya kosa mimi kocha akinifokea itakuwaje?
Lakini ulikuwa ni mtu unafanya vizuri sana.
Ya, nilikuwa ni mtu ambaye nafanya vizuri ila uoga ndo ulikuwa unaniharibia.
So kule kufanya vizuri hakukupa confidence?
Hapana. Hakukunipa.
Okay.
Yeah.
So baada ya pale ulijiunga na SUA University Morogoro, timu ya chuo.
Ndio.
Na hapo ilikuwaje?
Ilikuwa nimemaliza kidato cha 4. Nimekaa nyumbani bado tunasubiri matokeo. Kwa hiyo ligi zikawa zimeanza. Unajua kuna zile ligi za mkoa kwa ajili ya kwenda ligi ya taifa. Ligi zikawa zimeanza na SUA pia walikuwa wanahitaji wachezaji. So kocha akaona kwamba huku namba ya wachezaji ni kubwa kwa Ukonga. Benchi mpaka lizunguke lije lifike kwa upande wangu, itakuwa muda umeenda, sitopata airtime ya kucheza. Kwa akawa amenishauri niende SUA nikacheze, kwa sababu nakumbuka kwa kipindi hicho mimi nilikuwa nimesomea officiating, ureferee wa basketball. Kwa akawa amenishauri kwamba nikienda SUA kucheza, nikija Dar es Salaam nitachezesha kama referee. Kwa nitakuwa nimefanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa ndo nikawa nimeenda SUA kucheza ili nikija Dar es Salaam nichezeshe.
Kwa hiyo wewe ni mchezaji lakini pia ni referee mzuri sana.
Yeah.
Okay. Hongera sana. Kwa hiyo ukiwa SUA, maisha ya SUA yalikuwa vipi, mashindano nini?
Asante. Competition ilikuwa kubwa. Nimeipenda sana, niliipenda sana ile safari ya SUA kwa sababu kule ndo nilipoweza kujenga confidence yangu mimi.
Okay.
Yeah. Wakati naenda SUA nilikuwa nasema da, yani na mimi at the first time natoka naenda kucheza nje. Nje ya timu ambayo nimezoea, nje ya watu ambao wananijua. So endapo nikifanya mistake kidogo tu ni kwamba ninadhalilisha timu ya nyumbani. Kwa hiyo nilipofika kule ilibidi nifanye jitihada zaidi, kufanya mazoezi kwa sana individuals, so ikabidi nijenge confidence yangu. Nakumbuka nilikuwa napata airtime sana ya kucheza. Nilicheza position ambayo sijawahi kucheza. Kwa hiyo ile ikanifanya kumbe ninaweza. Nikiamua ninaweza, ni kitu tu cha kujiamini. So nikaanza kujiamini, nikacheza.
Hebu turudi hapo kwenye wanawake wenzako.
Na mchezo. Wapo wanawake ambao wana ndoto tofauti tofauti. Kila mmoja ana ndoto yake ambayo anaijua yeye. Ila uoga kwamba watu watanichukuliaje, kama mwingine anawaza kwamba mimi ni mwanamke mrembo, sitakiwi labda kufanya kitu fulani na kitu fulani, natakiwa tu nikae nitunze urembo wangu. Hapana, hakuna mwanamke wa design hiyo sasa hivi. Urembo bila akili, urembo bila kujitegemea, hakuna kitu chochote. Yaani sasa na bure. Kwa unapoamua kufanya kitu, fanya, jitihada zako ndo zinakufanya wewe uwe mrembo.
Okay.
Hakuna mwanamke mrembo ambaye hana akili afu akaendelea kuwa mrembo. Kwa hiyo unapokuwa una kitu unahitaji kufanya, usiangalie kwamba watu watanichukuliaje, watu watanionaje. Anza kufanya wewe. Always unapofanya kitu, pongezi huwa hakuna. Ila ukishafanikiwa, pongezi ziko nyingi.
Zinakuwa nyingi.
Yeah, hakuna ambaye atakayejali kwamba huyu ni mrembo amefanya kitu ambacho either kingeharibu urembo wake, either kingefanya nini, ila amefanya, amethubutu.
Congratulations kama zote hivi. Okay.
Kwa hiyo watu wengi watakupongeza na utasikia ni mrembo ila ana akili, ni mrembo ila ana juhudi. Sasa hujafanya kitu, mrembo ila mpumbavu, haina maana.
Okay, sawa. So tumeona kwanza basket bila shaka kuna national team.
Yeah.
Miongoni.
Ilishawahi kuwa huko.
Kuwa miongoni mwa wachezaji wa national team ya basketball, but now uko na rugby.
Yeah. Yeah, niko na rugby.
Imekuwaje from basketball to rugby? Na rugby inasifika kuwa inachezwa na watu ambao wako wana power, wamejazia, wamejaa.
Kweli.
Vipi kuhusu wewe Lightness? Naona ni mdada fulani hivi. Eh?
Zote I'm a sports girl. Apart na kuwa huko, lakini pia ninautunza mwili wangu.
Okay.
Kwa hiyo nina uwezo wa kucheza na bado still nikawa mrembo. Kuhusu rugby kwamba kucheza watu wenye nguvu, muonekano wangu usikudanganye.
Huenda ukawa Oye bana wewe.
Yeah. Serious.
Kwa hiyo unaweza uka battle.
Yeah, naweza nikabattle kwenye rugby. Also ninacheza rugby vizuri sana kuliko basketball.
Unajua Tanzania mchezo ambao umeshika hatamu ni football.
Yeah.
So kwa uchache unaweza ukatuelezea rugby angalau inapochezwa.
Angalau inapochezwa.
Yeah.
Rugby ni mchezo ambao kuanzishwa kwa rugby ilikuwa ni wale watu ambao walishindwa kucheza football.
Oh.
Rugby imegawanyika sehemu tatu. Yeah, kuna tap, touch na contact.
Tap, Tap, touch, contact.
Tap. Yeah. Ehe.
Okay.
Tap ni wanacheza mara nyingi watoto. Wanakuwa wamekeana vimkia, wanacheza wanakimbizana. Ila touch ni tunacheza tu kurelax, kupata idea ya kucheza contact.
Okay.
Yeah. Touch ipo kwa ajili wenyewe wanasema ni mchezo wa watoto wa mama. So tunagusana tu kidogo tunaweka mpira chini. Lakini tukiongelea kuhusu contact ndo game yenyewe sasa, game ya battle kushindana manguvu. Hiyo ndo rugby yenyewe.
Kwa hiyo unacheza
Nacheza touch na contact. Yeah.
Contact?
Yeah, mi ni mchezaji wa contact na ni captain wa timu ya contact Ukonga Queens.
Okay. Oh, very nice.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you. Thank you.
So huwa wale wafungaji.
Yeah.
Wewe unacheza nafasi gani?
Mimi ni maker.
Ni maker.
Yeah. Kwenye football tukisema labda sijui mnamuita midfield, yani mtu ambaye anacheza katikati.
Maker ni anachezesha.
Yeah.
Eh?
Yeah, niko vizuri katika hilo na ninajiamini.
Okay. Rugby pia ina national team.
Ilikuwepo kwa hapo zamani. Unajua rugby kwa Tanzania unaonekana kama ni mchezo mgeni kwa sasa. Ila rugby ilikuwepo.
Unacheza sana Marekani?
Yeah, unacheza sana Marekani, South Africa, Kenya, kwa nchi za wenzetu huko unachezwa sana.
South Africa.
Ila kwa Tanzania ulikuwepo.
Hivi tofauti ya rugby na American football ni?
Kwanza tofauti inaanzia kwenye mpira.
Ule mpira.
Yeah.
Okay. American football si unafahamu ule mchezo?
Yeah, naufahamu na naucheza pia.
Oh. Kwa tofauti yao ni mpira. Tofauti nyingine?
Mpira, Viwanja, viwanja always vipimo viko tofauti.
Viwanja pia. Okay. Means kwamba ni mchezo ambao unafanana fanana kiasi cha kuwa na tofauti ndogo.
Yani Yani una tofauti ndogo ndogo kwa mtu ambaye haujui.
Haujui.
Yeah, ila kwa sisi ambao tunaujua tofauti tunaziona kabisa, nikikuta Zipo tofauti.
Ni kubwa, yani kwamba zipo.
Na hauwezi ukaniaminisha kwamba ni unafanana.
Okay. Okay.
Yeah. Kwanza unaanza tofauti katika viwanja, tofauti katika position za wachezaji, aina ya ufungaji.
Yani ni kama tu basketball na netball, right?
Yeah. Ila tofauti kubwa ambayo inautofautisha American football na rugby, rugby always pasi haiendi mbele, inarudi nyuma.
Rugby.
Tunaenda kufunga mbele lakini pasi inarudi nyuma.
Inarudi nyuma.
Yeah. American football pasi ina uwezo wa kwenda mbele.
Okay.
Yeah.
So mimi nikiwa nakimbia naenda mbele, nikipewa pasi lazima nirudishe nyuma.
Ukiwa hatuwezi kwenye rugby hatuwezi kumpa pasi mtu wa mbele. Ni variation.
Okay.
Yeah, unakuwa umevunja sheria za rugby.
Ni kama mtu wa netball akipigwa tobo.
Yeah.
Okay. Very nice. Bana, tunapata madini ya kutosha.
Yeah. Yeah. Rugby ni nzuri sana ukiicheza na ukielewa.
Okay.
Yeah.
So tuambie kwanza vitu vingine vinavyo katika hizo sheria za rugby. Jaribu kutupitisha pitisha kidogo.
Aha. Sheria ya kwanza ya rugby na iliyo kubwa kuliko zote ni hiyo pass. Pasi haiendi mbele, inarudi nyuma.
Pasi haiendi mbele. Okay.
Hiyo ndo sheria kubwa na sheria mama ya rugby. Sheria ya pili kwenye rugby, unapoenda kumtako mtu, hauruhusiwi kumtako juu, unamtako chini. Sijui nikielezea tako, sijui kama kuna baadhi watakuwa wananielewa.
Watu wa mpira wa football wanasema tackling.
Yani tackling.
Kwa kutumia miguu ile kumkata.
Sisi hatukati kwa miguu, tunakata kwa mikono.
Mnatumia Kwa kumrukia, kumdaka ile.
Yeah, na
Eh?
Yeah. Sisi tunatumia mikono. Hivyo.
Kupigana.
Basi uliposema kupigana ile kabla hujasema viruhusiwi nikasema bana, kuona kupigana inaruhusiwa. Ah, okay.
Hapana, hakuna mchezo unaoruhusu kupigana zaidi ya ngumi peke yake.
Sheria nyingine?
Sheria nyingine labda kwenye kuanzisha mpira, kwenye kuingiza mpira ndani, kuna kitu kwenye rugby kinaitwa scrum half.
Scrum half.
Ehe.
Ambacho ni kipi?
Kuna kitu kinaitwa scrum. Afu mimi ndo naitwa scrum half.
Scrum half.
Yeah.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa scrum. Scrum labda imetokea mpira ni knock on, mpira mtu umekuanguka. Wakati unadaka umekuanguka, tumerusha mpira labda umeanguka chini.
Okay, mi napenda kwenda na mifano hai kwamba kwa mtazamaji. Umesema scrum na scrum half.
Ehe.
Kwa hiyo kwa mtazamaji kwa kawaida ni kama yani kuna mapenzi alafu kuna mpenzi. Ndivyo eh? Ndio kitu ambacho kinamaanishwa.
Yeah.
Yeah, scrum na scrum half, okay?
Scrum half kazi yake ni kutafuta mpira kokote uliko.
Okay.
Yeah, manake ni ndo maker sasa wa mchezo. Always ni namba 9 tunamuita.
Scrum half.
Yeah. Yeye kazi yake kutafuta mpira kokote uliko. Yeye ndo ana command mpira uende wapi. Yaani ndo anachezesha. Kwa hiyo ukisikia scrum half katufungisha, ujue scrum half hakucheza kwenye position yake.
Kachoma.
Yeah, kachoma. Alafu scrum ni ile kwamba imetokea mpira umeanguka, imetokea imerushwa pasi ya mbele, labda mpira ukianguka ni mpira upo ndani ya uwanja, lakini kimetokea kitu ambacho kimefanya mchezo usimame. Kwa hiyo ndo mnaenda kwenye scrum. Scrum inategemea kwa sababu kwenye contact kuna 15 ambayo inachezwa na wachezaji 15, kuna tens inayochezwa na wachezaji 10, alafu kuna sevens inayochezwa na wachezaji 7. Kwa hiyo wasichana wengi tunacheza sevens. Kwa hiyo ikiwa kama mpira umeanguka, tunaenda kwenye scrum, manake kama ni sevens watakaa watatu.
Okay.
Yeah. Manake yule wa katikati ndo anakuwa huka. Yeye ndo anautoa mpira.
Ilikuwaje ikapotea national team rugby? Kwa sababu mara nyingi tumezoea kila rugby national team ikapotea.
National team kupotea, management sijui ikiferi.
Pia.
Ndo maana wamefight imerudi.
Kwa sababu naweza nikatolea mfano kwenye soka la watu wenye ulemavu. Mtu ambaye anaifanya soka la watu wenye ulemavu kuwa juu ni mzee mmoja anaitwa Abdul Mashine, ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Sauti Para Sport. Yaani mwenyekiti wa klabu ya Sauti Para Sport, sio president, sio nani. Means kwamba kuna president, kuna viongozi wengine wa juu, kuna wizara, kuna lakini huyu mzee the way jinsi anavyofight. So hata nyinyi kwenye rugby naamini mna uwezo wa kufight kiasi cha kuiamsha hata serikali yenyewe ikaamini kwamba okay, rugby kuna kitu cha ziada.
Yeah, hiyo inafanyika. Hata sasa imefanyika, ndio maana rugby ipo sasa. Kuna zaidi ya virabu kwa haraka haraka si chini ya 100 Yeah, tukijumlisha vya kike na vya kiume.
Kwa sasa. Ndani na nje ya Dar es Salaam.
Yeah.
Mikoa gani ambayo unakumbuka kuna?
Dar es Salaam tukianza hapa, kuna Arusha, kuna Moshi. So I don't think Moshi ni mkoa, sijui.
Yeah, mkoa wa Kilimanjaro.
Kuna Ya mkoa wa Kilimanjaro, kuna Dodoma, kuna Iringa pia wanacheza. Na unakuta kwenye mkoa mmoja kuna timu zaidi ya 2 3.
Oh.
Kwa hiyo inafanya tunakuwa na vilabu vingi.
Safi sana. Wewe una play part vipi kuhakikisha rugby inakuwa?
Kwa mimi kuplay part kwangu, mimi ni kuhakikisha wanawake wengi wanacheza rugby.
Okay.
Yeah.
Ushawishi, unatumia ushawishi upi?
Mimi ni ambassador wa rugby kwa wanawake.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo natumia
Unaizungumza vipi rugby?
Mara nyingi unajua ukitaka kufanya kitu lazima uanze na yule mtu ambaye akili yake haina vitu vingi. Nadhani unanielewa nikiongea hivyo.
Jaribu.
Yeah. Tunaanzia mashuleni.
Okay.
Yeah. Mwanafunzi hana vitu vingi vya kufanya, hana majukumu mengi zaidi ya kusoma. Na tunaamini kwamba michezo inamfanya mtoto anakuwa active. Kwa hiyo tunaanza kama ni rugby tunaanza kuipeleka shuleni.
Mimi pia ningependa kuwa balozi wa rugby.
Karibu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama rugby tunaanza kuipeleka shuleni. Sio kwamba mtaani tumewasahau au wamama tumewasahau. Tunaanza na wale wachezaji ambao hata nikimuelezea kuhusu michezo anaelewa. Kwamba yeye atamfikishia rafiki yake.
Penda kama mpenda mwingine.
Yaani ni hivyo tunasambaza upendo.
Huyo mwingine.
Yeah, hiyo ndo style ambayo tunaitumia kwa kukuza rugby.
Ni nzuri sana.
Yeah.
Mnajaribu kushare na vyombo vya habari pia?
Tunajitahidi sana. Na Wanatupokea vizuri.
Wanawapokea vipi?
Thank you kwa TRU, Tanzania Rugby Union.
Okay.
Yanapokuwa mashindano kadhaa ya rugby yanafanyika, kwa sababu lazima unajua kunapokuwa na chama chochote Kwa hiyo kunakuwa na kalenda ya mwaka mzima.
Okay.
Kwamba tunakuwa na kalenda kwamba inaanza tukio hili, nafuata hili na kuja ile. Kwa hiyo yanapokuwa matukio ya rugby yanafanyika, TRU inaalika vyombo vya habari, TBC, ITV, E3 zinakuja. Kwa hiyo wanakuwa wanaitangaza rugby. Kwa hiyo mtu, hey, kumbe mchezo upo. Kuna mtu mwingine alikuwa anatamani tu. Unajua ile mimi napeleka rugby shule, naenda kufundisha. Mimi nimetoka Juhudi. Kwa hiyo naanza na wa nyumbani. Hata mtu akija kuniuliza naambia wa kwangu mimi wanacheza, nikimpelekea yeye hawezi kushangaa.
Lightness, una miaka 20.
Ndio.
Jisahau. Imekuwaje wewe kusimama katika hiki ambacho uko nacho? Na ukizingatia ni mdogo sana.
Kweli. Nashukuru nimekutana na familia nzuri ambayo inajua malezi.
Okay.
Yeah. Siwezi kujisifu mwenyewe. Nimekutana na familia na watu walionizunguka ambao wanajua kunionyesha njia ni ipi.
Tukianza na mama, right?
Yeah, nikianza na mama. Yeye ndo nguzo kubwa.
Toka nzito kwa mama. Much respect kwa mama, au vipi?
Nampenda sana. Nampenda sana.
Au vipi?
Yeah. Nimekutana na familia ambayo kweli inanisapoti na inanishika mkono kwa kila kile ninachofanya. Ila haiachi kuniambia kama nakosea.
Okay.
Yeah. Hiyo ndo nguzo ambayo imenifanya mimi nasimama mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Very nice. Nimependa na tupate break alafu tunarudi. Watu ambao wanatupa nguvu ni wauzaji wa viwanja ambao ni Perfect Property kutokea maeneo ya Bamaga ambapo ndipo alipo makao makuu yao Perfect Property. Lakini pia wao viwanja vyao viko Dege Kigamboni. Hao ndio ambao wanatupa nguvu ya kuwa hapa ambapo tulipo sisi kama Sajoka TV. Lakini pia tuko na Vema Africa, mafundi wa kushona mabegi na viatu aina zote kabisa. So unaweza ukawacheki Vema Africa ili uweze kwenda kushona mabegi yako, kutengenezewa begi zenye picha na kadhalika, pamoja na viatu. Au ni Vema Africa. Hii ni Sajoka TV, endelea kutufuatilia. Hao ndo wadhamini wetu bwana, ambao wanatuweka mjini hapa, na sisi tunasema tuko nao bega kwa bega, tuko nao dam dam milele. Tukae kaa watu au vipi? Kwenda kwenye maswali ya mtego na yale maswali ya mitego mitego tunatembea nayo na Lightness Elkana Sausi, lakini bila kusahau kwamba tumepewa nguvu na ndugu zetu Real Estate, wauzaji wa viwanja kabisa kutoka hapa jijini Dar es Salaam ambao ni G Perfect Viwanja, lakini tuna Viwanja TZ, hizo ni peji zao za Instagram. Tuna Viwanja Nafuu, viwanja underscore nafuu, tuna viwanja underscore vizuri underscore perfect, tuna violet underscore viwanja underscore perfect underscore agent. Hao ndo watu ambao wanatupa nguvu, lakini pia tuko na Vema Africa, watengenezaji na watu wanaoshona mabegi ya aina mbalimbali. Hawa wanaweza wakakushonea mabegi, wakakushonea viatu, kitu chochote ambacho kinashoneka, basi wacheki Vema Africa ambao wanaweza kukutengenezea vitu kwa bei poa na bei rahisi kabisa. Niko na swali la mtego na Bi Lightness. Aliimba kwamba alipanga kupata mwenzi ama kupata mwanamke akiwa na miaka 10 na akiwa na miaka 20, lakini hivi sasa 18 hajui amepatwa nini. So Lightness ana mahusiano?
Hapana.
Why not?
Huwezi kuchanganya vitu viwili. Sio kwamba ni mabaya, hapana. Ni mazuri, ila kuna mahali nataka kufika, nikishahisi nimefika, nitahisi sasa nipo tayari kuwa na mahusiano.
Umejieleza sana. Nabadilisha mwenendo wa maswali yangu. Nitaomba ujibu yes au hapana. Yes or no?
Okay.
Lightness ana mahusiano?
Hapana.
Lightness ni shabiki wa Simba?
Ndio.
Lightness ni shabiki wa Yanga Princess?
Hapana.
Lightness ni shabiki wa Mtoni, shabiki wa Sajoka TV?
Ndio.
Lightness ni shabiki wa Diamond?
Ndio.
Lightness ni mwanamke?
Ndio.
Oh.
Absolutely.
Okay, nikushukuru sana kwa time yako nzuri Lightness.
Asante.
Lakini Jaribu kuzungumza tena na Watanzania ambao wanafuatilia Sajoka TV.
Ni kipindi kizuri, wasiache kufuatilia, waendelee kutoa support.
Mimi naomba niku verify kwa kukununulia kiwanja. Nitakununulia kiwanja kwa bei nafuu. Nitatoa pesa mimi, lakini nitatoa kwa bei nafuu. Nitachagua wapi tukanunue kati ya G Viwanja ama Viwanja TZ ama Viority Viwanja, real estate. So utapenda nadhani, ama mmezoea kupewa zawadi za magari?
Hapana.
Utapendezwa na kiwanja.
Yeah.
So inabidi tufike sasa, tufike maeneo ya Bamaga pale Mwenge, sehemu ambayo kuna hizo ofisi za real estate kwa ajili ya kupata viwanja, eh?
Itafaa zaidi.
Lakini pia
Itafaa zaidi. Kabisa.
Okay. Asante sana kwa time yako. Lakini watu wanahitaji ufahamu kupitia mitandao ya kijamii.
Oh.
On Instagram, Facebook, Twitter ambayo ni X kwa sasa.
Lightness Sausi.
Lightness Sausi.
Yeah.
Wewe ni TikToker pia?
Ndio.
So TikTok unatumia?
Kiomi.
Kiomi. Kiomi inakuja kuja vipi hiyo Kiomi?
Kiomi ni neno ambalo linatumika kwa Wakorea na Wajapani.
Okay.
Yeah. Maana yake unaweza, lina maana nyingi, ila mara nyingi huwa limebezi kwenye cute kwa lugha ya Kiingereza. Cute, clear, clever, hivyo ndio linakuwa na maana hiyo.
Okay. Nice. Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana, na binafsi yangu mimi kama Sajoka TV tumekuverify. Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Asante.
Wakati wowote ambao unahisi itakuwa ni sahihi na ni bora kwa ajili ya kuzungumzia basketball pamoja na rugby na hata American football, karibu sana.
Karibu kwenye familia ya basketball na rugby.
Asante sana. Mimi hapa hapo kwa hapo ulipo kwangu mimi ni nyumbani. Kwa sababu Sajoka TV ni sehemu ya sports.
Karibu sana.
Hapa tunaizungumza michezo hasa kwa wanawake, tunawagusa kweli kweli. So nikukaribisha na nikuombe usisite kutupa habari pale ambapo unapoamini zipo na zinaweza kuwa sehemu ya kuwafikia jamii.
Sawa sawa.
Karibu sana Lightness.
Asante.
Sausi Elkana, huyu ni mchezaji wa basketball lakini pia ni mchezaji wa rugby. Big surprise ni kwamba amesema yeye pia ni mchezaji wa American football. Amezungumza mengi sana ambayo pengine tulikuwa tuyafahamu. Tumepata baadhi ya sheria na kanuni za mchezo wa rugby. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Sajoka TV ambaye umetenga muda wako kututazama kupitia YouTube channel ya Sajoka TV. Nikukumbushe usisahau kushare linki hii ili wengine waweze kupata na kuweza kusubscribe wawe wa kwanza kupata taarifa za soka la wanawake, soka la watu wenye ulemavu, na hasa tunagusa upande wa wanawake haswa kwa sababu ni upande ambao wengi wao wamewapa kichogo. Mimi ni Salvatore Joseph Mkindiko, mimi ni balozi wa soka la watu wenye ulemavu na ni balozi wa soka la wanawake. Endelea kutufuatilia kupitia